Wokovu la kuingia Yerusalemu, ili baada ya kushiriki msalaba kwa neema yake tushiriki pia ufufuko wake na uzima wake. Tuombe. E Mungu Mwenyezi wa milele, uyatakatifuze matawi haya kwa baraka yako, ili sisi tunaomfuata Kristo Mfalme kwa shangwe tupate kufikia Yerusalemu ya milele kwa njia yake, anaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Karibia Yerusalemu na kufika Bethfage katika milima wa Mzeituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kile kinachowakabili, na mara moja mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni mniletee. Na kama mtu akawaambia neno, semeni, Bwana ana haja nao. Na mara hiyo akawapeleka. Haya yote yamekuwa ili litimie neno lililosemwa na nabii akisema, waambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwana-punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama Yesu alivyowaamuru, wakamleta yule punda na mwanapunda, wakawekewa nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakata matawi ya miti wakayatandaza njiani. Na makutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki, watu wakasema, ni nani huyu? Makutano wakasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Neno la Bwana.
Mungu tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Basi utaratibu wa maandamano kurudi kanisani, msalaba na chetezo vitatangulia, na asitangulie mtu mbele ya msalaba na chetezo. Kwaya iliyohudumia misa ya pili watakaa nyuma ya msalaba, waamini wengine wote tutakaa nyuma ya kwaya.
Tusikilize nia za misa. Tumshukuru Mungu kwa kumaliza novena salama kwa ajili ya kuombea biashara yao. Katika misa hii wanaomba kwa ajili ya baraka na ulinzi katika biashara yao mpya wanaotarajia kufungua. Mungu awasimamie, awaongoze na kuwapatia wateja, ikawe biashara sahihi na yenye manufaa kwa familia Albert Makombe. Kumwombea marehemu Baba Michael Limo, Mama Catherine Michael Limo, Kaka Aloisi Michael Limo, Kelvin Mark Limo na marehemu wote wa ukoo wa Limo na Lyamuya. Mungu awape pumziko la milele. Kuwaombea marehemu baba yake Thomas Joseph Rweyemamu ili Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, azidi kujaliwa furaha ya milele katika ufalme wake mbinguni. Imeombwa na mtoto wake Joseph Thomas Rweyemamu. Kwa maombezi ya Mtakatifu Rita wa Kashia, watoto wa Paulina Ndidi wanamwombea mama yao uponyaji katika changamoto yake ya afya.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka Mwokozi wetu atwae mwili na kuteswa msalabani kwa ajili ya wanadamu wote, nao wapate kufuata mfano wa unyenyekevu wake. Atujalie kwa wema wako tuweze kushika mafundisho ya uvumilivu wake na kustahili kushiriki ufufuko wake, anaishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
La kitabu cha nabii Isaya. Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi, huniamsha sikio langu lipate kusikia kama mtu afundishwao. Bwana Mungu amelizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedhea na kutemewa mate. Maana Bwana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari, kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama kumekume, nami najua ya kuwa sitaona haya. Neno la Bwana.
Wimbo wa katikati, Mungu wangu, Mungu wangu,
Kwa utukufu wa Mungu Baba. Neno la Bwana.
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina.
Mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo yalivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo. Wakati ule Yesu akasimama mbele ya liwali Ponsio Pilato. Liwali akamuuliza akasema,
Wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Yesu akamwambia,
Wewe wasema.
Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia,
Husikii mambo mangapi wanayokushuhudia?
Asimjibu hata neno moja. Hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake kuwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile, aitwaye Baraba.
Akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi, akamtoa ili asulubiwe. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya Praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema,
Salamu, Mfalme wa Wayahudi.
Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampiga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na walipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo, lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawana mavazi yake, wakapiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawana nguo zangu kati yao, na juu la vazi langu walipigia kura. Wakaketi wakamlinda huko. Wakaweka juu ya kichwa chake mashitaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo, wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao walipokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao wakisema,
Ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa
Wale wengine wakasema,
Acha na tuone kama Eliya anakuja kumwokoa.
naye Yesu akiisha kupaza sauti yake kwa nguvu, akaitoa roho. Na tazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha toka makaburini mwao, baada ya kufufuka kwake, wakaingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakamlinda Yesu. Walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema,
Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya, wakimtumikia.
Neno la Bwana.
Kristo tumaini letu. Mungu ni mwema na kila wakati. Bado hatujaamini katika maisha yetu, hata kama Yesu leo anaingia Yerusalemu, bado tuna hofu, bado tuna mashaka, bado tuna wasiwasi. Hatuamini kwamba huyu ni Masia ambaye ameingia akiwa amepanda mwanapunda. Mwanapunda anaashiria udogo wake, sangepanda farasi. Na kweli Wayahudi walimshangilia wakati wanaingia, anapoingia Yerusalemu, Kifo na kufufuka kwake. Hiyo ndio safari ya Yesu kuingia Yerusalemu. Mtumishi huyo alikuwa mtumishi mwaminifu, mtumishi ambaye yeye mwenyewe alikuwa ni mtii toka kwa Baba. Mtumishi huyu, kama tumesikia somo la kwanza, alikuwa mfuasi, japokuwa Isaya hakueleza moja kwa moja kwamba ni mtumishi yupi. Mtumishi huyu ambaye ameanza safari yake ya kuingia Yerusalemu, ambaye ni Kristo mwenyewe. Huyu mtumishi katika nafasi yake au nafasi yako kama mtumishi, kama mfuasi wa Kristo, hebu jiulize swali, kama wewe ni mtumishi wa kweli na mfuasi wa kweli wa Kristo, je, wewe ni mshabiki au ni hoya hoya? Jitathmini. Wewe ni mtumishi wa kweli mwaminifu na mfuasi wa Kristo ambaye ndani yake imani imejaa na matumaini. Je, wewe ni mtumishi kweli ama ni mshabiki wa hoya hoya? Tumesikia huyu mtumishi katika nafasi yake na sifa zake, ambaye tumesikia katika somo la pili, utii ni mtii, ni mtii kutoka kwa Baba na amejinyenyekeza. Anapojinyenyekesha kwa ajili ya huyu mwanadamu ambaye alitenda dhambi, ili Mungu apende kumkomboa. Huyu mtumishi na mfuasi alikuwa ana upendo, na alikuwa ni baba wa familia ambaye yuko lazima kuitetea familia yake, kuitazama familia yake, kuishi ufuasi wa kweli. Huyu mtumishi ambaye hakuchoka usiku kucha, mchana, mtumishi anafanya kazi na anawajibika kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya Mungu katika maisha yake. Na kama unajiangalia vizuri na kujitazama vizuri, utumishi wako Rudisha upanga wako alani mahali pake, maana wote waushikao upanga wataangamia kwa upanga. Taangamia kwa upanga. Rudisha upanga wako alani. Kama ni mshabiki, rudisha upanga wako alani. Kama ni oyaoya na pia ni mtumishi, rudisha upanga wako alani mahali pake. Maana toa chuki, toa uchafu ndani ya moyo wako, toa uovu, wivu mbaya na wivu ambao unatuletea shida katika maisha yetu, katika maisha yako ya ndoa. Jitazame wewe mama au baba wa familia. Hebu mfano tu mdogo, imagine, kumbuka siku yako ile ambao mmefunga ndoa, ulisimama kwenye lango kuu, ukaalikwa ujongee kwenye Yerusalemu yako, ukaandamana na mwenzio mpaka hapa, watu wakakushangilia, watu wakafurahia, na wewe pia ukapendeza na kufurahia siku yako. Na unapojitazama na kuangalia hiyo siku yako ulipoingia Yerusalemu kwa kuweka kiapo chako, kiangalie. Je, rudisha upanga wako alani, ama unaendelea kuteketeza familia yako, kuua familia yako kwa upanga? Anaua kwa upanga na atakufa kwa upanga. Maisha yako yanafanana na huyu mtumishi mfuasi wa Kristo ambaye Kristo mwenyewe, angalia toka kiapo chako umemsaliti mara ngapi? Wale wale waliokutupia maua na kukushangilia, wale wale ambao Wayahudi walimshangilia Yesu na kumtandikia kila kitu, ndio hao hao walimtesa na wakamsulubisha akafa. Hao hao ambao walisherehekea na kupigia cheers, hao hao mashosti wanakutesa, wanakuvuruga kwenye familia yako, wanakumaliza mpaka unakufa. Je, unakuwa mgeni wa nani? Mateso bila Kristo si mateso. Ukiishi mateso ambayo yamefungamana na Kristo, yatakuwa yametakatifuzwa na Kristo. Na katika ugonjwa wako na katika mahangaiko yako ya kifamilia, katika mahangaiko ya kazi yako, wewe mtumishi ukaishi kwa haki, Mungu atakutakatifuza na atakuweka katika haki ile ya ufufuko wa haki.
Ambaye ametetea na kutetea haki ndani ya familia yake. Nafasi yako wewe mama iko wapi? Juzi majuzi ulisherehekea siku ya wanawake, mwijui siku yenu au umelala? Au umelala? Mlisherehekea nini? Au mnapewa nafasi au mjiamini? Ulisherehekea nini ndani ya maisha yako? Ama ni hoya hoya tu, ni mshabiki tu, na mimi ni mwanamke na si mtumishi ndani ya familia, na si mfuasi ndani ya familia. Hoya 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 hoya. Tupo akina mama ambao ni hoya hoya, hawajali familia, hata wanathubutu kuua, toa mimba na kumwaga damu. Tunaamini kwamba mama anapokuwepo ndani ya familia, haki, amani inatawala. Lakini mama wengine hoya hoya, ambao sio wafuasi na kuona kwamba wenyewe wana haki kuliko watu wengine, wanamwaga damu, wanawatesa wenzio, wanawafanya kana kwamba hawa watu wengine hawana thamani ndani ya maisha yao, katika jamii yao. Jitazame na ujiulize, nafasi yako ni hoya hoya, mshabiki, ama ni mtumishi mwaminifu mbele ya Mungu ambaye anatenda haki kama Kristo mwenyewe? Hebu jiulize swali na niwaulize nyinyi nyote watumishi, wewe mama wa nyumbani, wa kazini, na wewe baba, je, unyenyekevu ni utumwa ama ni utwana ama nini kwako katika maisha yako? Ama ni ujinga kwako? Unachukuliaje neno unyenyekevu kama mtumishi mfuasi? Na ukiwa hoya hoya na mshabiki utajua ni utumwa. Unaweza ukasema ni kuonewa, ni unyonge kama ukiwa hoya hoya, mshabiki wa hoya hoya. Lakini ukiwa mtumishi na mfuasi ambaye anafuata amri ya Mungu na maagizo ya Mungu, unyenyekevu ndani yake ni hekima ya Mungu. Neno unyenyekevu kwa wasomi utaenda kuangalia vizuri, ni ground, ni ardhi, ni lore, udongo.
Tafsiri udongo, ardhi, ambayo huo udongo Mwenyezi Mungu alitufinyanga na akamuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Na ukitambua kwamba kama ni udongo ni ardhi, Mwenyezi Mungu alitufinyanga. Baada ya kutufinyanga akapulizia pumzi yake. Baada ya kupulizia pumzi yake tukawa wanadamu ambao tumejua na tunatambua wema na mabaya. Maana yake unyenyekevu ni hekima ya Mungu ambayo imejificha ndani ya huo udongo, tuseme ndani ya katika udogo wako ambao utauishi. Sasa usipoishi huo udogo wako, hata wale ambao na alikuwa na njaa na alikuwa na kiu na nilikuwa kifungoni, ukuja kunitazama. Kama ukiishi hivyo, ukiishi hivyo utakuwa mfuasi wa hoya hoya katika nafasi yako ya utumishi. Utakuwa mshabiki ndani ya nafasi yako. Maana yake uyatendi yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Rudisha upanga wako alama. Rudisha upanga wake mahali pake. Uwe na huruma, uwe na upendo, jifunze kuwa mtu wa msamaha na ujifunze kuwafariji watu katika nafasi yako. Katika utumishi wako huo, Kristo mwenyewe nasikia hawa waoyaoya marafiki wengi wakamtemea mate, wakamvua nguo lake, wakachana, wakampiga fimbo, wakamwona huyu alijifanya kuwa mwana wa Mungu. Ndio maisha yetu hayo tunawafanya wengine na kuwageuza kama Kristo alivyoteswa. Na nyinyi ambao mnashiriki hayo, rudisha upanga wako alani, kabidhi maisha yako kwa Kristo. Kuteswa kwako kama Mkristo, ulipobatizwa ukawa mfuasi wa Kristo, ukapewa mwanga wa Kristo, uendelee kuangaza na kwa taa ya miguu yako katika maisha yako ya kila siku. Uwe mtumishi ambaye ndani yake kuna hofu ya Mungu, ndani yake kuna kuwajibika na kutimiza wajibu wako. Kristo ametimiza wajibu wake. Alijua kwamba nitateswa, nitasulubishwa, nitakufa.
Mimi na wewe utajua ni lini utateswa na mshikaji wako huyo na jirani yako huyo, utajua ni lini? Utajua ni lini utaanguka hata kama unatembea? Utajua lini utajikwaa? Hatufahamu. Na tungekuwa tunafahamu, hata kama tunaanza safari yetu, tungelijua kwamba gari yetu inaweza ikaharibikia sehemu fulani, pengine tusingeanza hiyo safari, tungebaki tu ndani ya nyumba kwa kuogopa, hofu, kuwa na mashaka. Ujifunze pia kuthubutu kukabiliana na mateso ya Kristo katika maisha yako. Usijione mnyonge ndani ya kanisa, ndani ya familia yako, ndani ya jamii yako. Uthubutu kutenda katika kweli, katika haki, ndani yake kumebubujika pendo, msamaha na huruma ya Mungu. Tusimame. Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Ndugu wapendwa, watu wa Yerusalemu walimkaribisha Yesu kwa shangwe kama Masia, yaani Mkombozi, lakini waliogopa kumtetea katika baraza la wakubwa. Tutaitikia, twakuomba utusikie. Ee Mungu Baba, utuondolee hofu na utuimarishe ili tuweze kusimama upande wa Yesu Kristo na kumshuhudia kama mkombozi wetu mbele ya watu. Ee Bwana, utuonyeshe njia ya kuwa Wakristo katika maisha yetu ya kila siku, Ee Mungu Baba, mwana wako alishangiliwa kama mfalme alipoingia Yerusalemu. Tusaidie tusimkiri kuwa mfalme wetu kwa midomo tu, bali tumshuhudie pia kwa matendo yetu, anayeishi